Wakati mahakama na taasisi za kisheria nchini Tanzania zikiwa katika shamra shamra za kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria, Mahakama Kuu Zanzibar imesema kesi nyingi zilizojitokeza katika kipindi hiki ni kesi za udhalilishaji na kukamatwa na kiwango kikubwa cha dawa za kulevya. Hayo yamebainishwa na Mheshimiwa Salum Hassan Bakari, naibu mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar, wakati wa mazungumzo yake na KTV TZ Online kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya sheria.
Lakini katika kesi sasa hivi ambazo zinaongoza katika mahakama zetu ni kesi hizi za makosa ya udhalilishaji na madawa ya kulevya. Hizi kwa kweli imekuwa ni kesi ambazo tunazipata takriban kila siku. Zinaingia kesi mpya, madawa ya kulevya, udhalilishaji. Changamoto ya kutokufika kwa mashahidi, unaweza kuwa ushapanga kesi, mashahidi wamepelekewa wito lakini hawakufika. Hiyo ni moja katika changamoto kubwa ambayo inatukabili katika kuendesha hizi kesi. Katika mwaka huu tukio kubwa ambalo tunalo, tuna uchaguzi mkuu. Kwa hivyo kauli mbiu yetu inasema hivi: dumisha utawala bora na demokrasia katika uchaguzi mkuu wa 2020.
Tumezungumza pia na mahakimu wengine kutoka mahakamani hapo kuhusiana na kujitokeza na kushamiri kwa kesi za udhalilishaji na kukamatwa na kiwango kikubwa cha dawa za kulevya katika kipindi hiki cha kuelekea wiki ya sheria.
Sisi kama sisi mahakama, kazi yetu ni kumtia hatiani baada ya kusikiliza kesi, ushahidi na tukaridhika na kutoa adabu kama iliyowekwa na sheria hii, na wala sio vitu vinginevyo. Sasa utokeaji wa makosa huko vijijini au mahali kwingine, sisi sio kwamba ni soso ambayo tunasababisha kuweko na makosa mengi. Hii ni jukumu la kila mmoja kuelimisha kama hivyo, utumiaji wa madawa, udhalilishaji, kila mmoja anahusika na si kazi ya mahakama peke yake, kwa sababu kama kesi hazikuletwa mahakamani, mahakama yenyewe wala itakuwa haijui kwamba kuna nini.
Maboresho ni kwamba kuhakikisha taratibu nzima zinafuatwa, lakini pia kwa sababu kila mtu anavyoleta mahakamani, anavyokuwa mahakamani anategemea apate haki yake, lakini pia apate haki yake kwa wakati. That means tutajiboresha zaidi katika utendaji, yani kwamba kesi ziweze kumalizika kwa muda ambao yani unafaa, and that means isichukue muda mrefu, ili basi kila mtu haki yake ambayo anastahili kupata aone kwamba inapatikana.
Kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka huu wa 2020 yanatarajiwa kufanyika tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2020, ambapo kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu inasema dumisha utawala wa sheria na demokrasia katika uchaguzi mkuu 2020.